Unaonaje leo kilele hichi cha kampeni ya Super Boss pamoja na Super Dada?
Maana yangu ni kwamba sasa hivi nyumba na ule usaidizi tumemwachia dada. Majukumu ya mama yale ambayo tulikuwa tunayafanya kama mama wa nyumbani, sasa hivi majukumu hayo tumempa
Unaonaje wewe nyumbani lakini una dada eh?
Sana dadangu.
dada.
Unamzungumziaje dadako?
Mama unaondoka asubuhi, unaenda kufanya ujasiriamali, unaenda kufanya, ni mwanasheria, ni dokta, ni nani.
Katika maisha bana, tuwe wazi, tunakimbizana na mambo mengi sana, lakini nyumbani yetu ni sehemu ambayo ina la msingi.
Nyumbani umemwacha dada. Dada ndo atahakikisha nyumbani kwako kumekuwa kusafi, kumepikwa, wageni wamekuja, amekuja wa DAWASA, amekuja wa TANESCO, amekuja mbeba taka, everything.
Kwa hiyo linapokuwa halipo kwenye hali nzuri, tunapata changamoto. Dada yangu mimi ananihakikishia kwamba ninapoondoka nyumbani nina furaha na ninaporudi nyumbani nina furaha.
Kwa hiyo amekuwa ni assistant wako.
Hilo ni jambo la msingi, kwa sababu maisha yako ya kazi yanakuwa mazuri na maisha yako mengineo pia yanakuwa mazuri, ikiwemo kumlea mume wako vizuri.
The moment una realize ukubwa wa huyu dada na nafasi yake na mchango katika ustawi wa familia yako, utaanza kumtazama
Yaani wewe unamlea mume mwenyewe?
Mimi namlea mume wangu, lakini namsaidia mume wangu, maana mimi nakuja
tofauti. Lakini dada akiondoka akwambie leo anaenda kwao kaitwa ghafla, kichwa kinakuuma.
Acha bwana wewe. Okay. Huyo ni Shumbana kutoka pale DSTV.
Kwa hiyo uanze kumtazama kama mtu ambavyo anakupunguzia majukumu, anakupa amani, anakuondolea stress.
Unakwambia kwamba zigo kama lote, nazidi kuamini kwamba kifurushi hiki hapa changamkia ofa hii kwa shilingi 59,000 9 na 900 tu uweze kuona channel zaidi ya 40 kupitia kifurushi hiki cha DSTV Poa ndani ya mwezi mzima.
Kuna namna unapata peace of mind ukiwa na dada nyumbani anayekaimu mambo mengi ambayo ungekuwa wewe ndio unayafanya.